Biblia inasema hivi, kazi aliyoianzisha Bwana ataifanya nini? Ataitimiza. Kwa lugha nyingine ya kawaida, kazi ambayo Bwana hajaianzisha Mungu ashughuliki nayo. Unisikia? Kama utafanya biashara ambaye hiyo biashara unaifanya sosi ya hiyo biashara sio Mungu, ujue hiyo kazi Mungu haimuhusu. Na kuna wakati mwingine walokole unapambana sana kukiombea hicho kitu, jioji hicho kitu ni Mungu alianzisha au ulianzisha wewe? Kwa sababu ana declare hapa kwamba mimi ndio chanzo. Manake unataka mke, nenda kwake muulize, mzee vipi, wewe ndio chanzo bana, hizi ndoa hizi wewe ndio ulianzisha, hawa wanawake ndio wewe uliwaumba, wewe unasemaje? Manake yeye ambaye ndio chanzo akikwambia, tegemea utaoa au utaolewa kwenye ndoa iliyo safi. Lakini ukienda kuparamia na umemwacha ambaye ndio chanzo cha hizo ndoa, ambaye ndiye muasisi wa ndoa, utakapopatwa na kibano haimuhusu, kwa sababu Mungu kazi aliyoianzisha yeye anaikamilisha, ila ambayo yeye hajaianzisha. Anisikia? Natamani nikupe maandiko mengi. Ndio maana kuna baadhi ya mambo walianzisha hata wana wa Israeli kwenye Biblia, wakawa naomba Bwana akasema, "Hilo mimi sihusiki, ni mimi niliwaambia mfanye." Anawakataa. Kwa lugha nyingine anawaambia acheni kitu, na anawaambia mimi ndio chanzo. Ukitaka ufanye chochote njoo uulize hapa, vitu vyote nimeratibu mimi, pesa hizo mimi ndio namiliki. Na kuna baadhi ya walokole na baadhi ya watu wasiomjua Mungu wanasemaga hela ni ya shetani. Jamani, utasikia mtu anasema hela ni shetani. Anayesema hela ya shetani, subiri nikufurahishe kidogo. Anayesema hela ya shetani ameificha chini ya mto, kaificha kweli kweli huko. Sasa huyo anayesema hela ni shetani, hebu mfuatilie hiyo hela alipoificha, alafu nenda katoe. Kama kaficha 30,000, toa 10,000 tu, hey, utamuona vizuri anakukata shingo. Alafu baadaye utamuuliza, ina maana unamng'ang'ania shetani? Shetani wapi? Shetani nani kasema? Lakini tukikutana huku mitaani, pesa shetani. Sasa mbona unazing'ang'ania? Mbona unaomba Bwana nataka hela na unasema hela ni shetani? Na Biblia inasema pesa na dhahabu vyote ni mali ya nani? Alafu wewe unamkabidhisha shetani, upigwe makofi. Ndio maana inawezekana usipate. Siongei na wewe, labda na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kauli ya kwanza ya Mungu, Mungu anataka tujue hii ndio chanzo. Una jambo gani unalohitaji, unahitaji kwenye maisha yako? Lolote unalohitaji kwenye maombi yaliyosalia hapa, sikiliza nikwambie kitu. Utatumia mbinu zozote zile, nyingine utaangukia kwenye majaribu. Rudi kwenye chanzo, sawa? Rudi kwenye chanzo. La kwanza niongee kifriendly, ili ni dunia kuna mwenyewe aliliumba. Hata wewe ulitumwa hapa duniani, uliletwa tu. Kuna vitu aliratibu mbinguni. Kuna siku kila wakati napenda kuambia kuna kitabu chako kule mbinguni. Usiwe mwepesi wa kukurupuka. Biashara hii inalipa wewe titititi, unakimbilia kimbilia. Uliza wa chanzo, sawa? Sijui huyu dada yuko vizuri au mwanaume, huyu namtaka. Uliza chanzo, nenda kwenye source inayotoa wanawake, inayotoa wanaume, uliza kule. Wakati unahangaikia madawa, sikukatazi wewe unayenisikiliza na wewe ambaye uko hapa, una shida, unaumwa kweli, it's not sawa, sio mbaya kutumia dawa, lakini kumbuka hata dawa unazozitumia kuna chanzo chake. Kuna mzee alitamka na madawa yakatokea hayo, mpaka hao wataalamu wakaanza kuyatengeneza hayo madawa. Yuko.
Aliyeumba hiyo mimea yuko. It is better kubaki kwenye chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunafeli hapo kwenye hatari, unaanza kujitetea mwenyewe. Rudi kwenye chanzo. Nataka jioni ya leo tukamwambie Bwana, sawa, na hatukemei, sawa. Utamwambia tu Mungu, wewe ndio chanzo changu. Of course I need money, God.